Mtazamaji, leo tukafahamu kuhusu kiumbe iguanas. Iguana ni kiumbe jamii ya mijusi, lakini wao ni wakubwa mithili ya kenge na wanamzidi hata kenge kwa ukubwa, lakini wana sifa ya kuwa na kilemba katika vichwa vyao kama ambavyo unaweza kuona. Sifa nyingine ni kwamba viumbe hawa mara nyingine hupatikana ndani ya maji kabisa, ambapo huishi huko na wengine huishi nchi kavu, lakini sehemu ambazo ni karibu na maji. Hapa naenda kukuambia kwa kina kuhusu viumbe hawa ambao wanapatikana katika kingdom ya Animalia, lakini pia katika klasi ambayo ni Vertebrata. Unaambiwa viumbe hawa wanaapia pia katika jamii moja ya lizards, yaani wao ni reptile lakini pia ni lizards, ni jamii ya mijusi. Unaambiwa iguanas ni viumbe ambao ni herbivorous, yaani ni viumbe wanaokula majani. Mara nyingi zaidi hula nyasi pamoja na mimea mingine. Unaambiwa iguana ni moja ya viumbe ambao hushangaza mwanadamu kwa sababu wana macho matatu. Wakiwa na macho mawili ya kawaida, lakini juu kidogo ya paji la uso wana jicho la tatu ambalo hulitumia katika mambo tofauti kabisa na kuona. Jicho hilo husaidia wao kuweza kuona vitu zaidi ya macho haya mawili. Jicho hilo husaidia wao kuweza kuona kwa kiasi gani wanakuwa, kujiona mwili mzima, lakini pia kuona kiasi gani cha homoni wanazihitaji katika mwili wao. Kwa hivyo kwa kifupi, hilo kwao ni jicho la tatu. Wakati watu wengi hawatambui kama iguanas wana meno, ukweli ni kwamba iguanas wana meno ambayo ni transparent. Meno yao yanang'aa kiasi akionekana katika mdomo ni vigumu kuweza kutambua kama ana meno, lakini kiuhalisia wana meno. Meno yao ni makubwa kiasi akikung'ata unaweza kuvunjika mkono kabisa au mguu kabisa. Meno yao yana uwezo wa kung'ata na kuvunja mguu kabisa wa mwanadamu au mkono wa mwanadamu au kiumbe mwingine, lakini huyatumia pale tu wanapokuwa hatarini au wanapohisi hatari. Iguanas wanafahamika katika bara la Amerika kufugwa kama mnyama wa nyumbani. Amerika katika nyumba 7 ambazo huenda zikawa na wanyama wa kufugwa, yaani pets, basi 2 utawakuta paka, 2 utawakuta mbwa, 2 utawakuta viumbe wengine na 2 utawakuta iguanas, yaani mijusi hawa. Wakikua hufikia urefu wa futi 6, kwa hivyo huweza kurefuka na kuwa wakubwa sana. Mikia yao hutumika kwa ajili ya kujilinda pale anapohisi hatari, anapopambana, basi mkia wake hutumika kupigana, anakuchapa na mkia kweli kweli. Lakini zaidi ni kwamba hatari ikiwa kubwa kabisa, mkia wake unaweza kuchomoka kabisa, yani ukakatika, ili aweze kupambana. Akinasa sehemu ambayo hawezi kutoka, pia huweza kuchomoa mkia wake na kuuacha hapo, kisha yeye huondoka. Akichomoa mkia hivyo, kama ni iguana ambaye bado ni mdogo mdogo, yani young, basi huhitaji miezi mpaka 3 4 ili mkia uote tena mwingine. Lakini kama ni yule mkubwa aliyeanza kuzeeka, basi huhitaji miezi kati ya 7 mpaka 10 na mara nyingine mpaka mwaka ili kuweza kuota tena mkia mwingine. Wakiwa katika pori huishi miaka mingi, lakini wakitunzwa katika matunzo ya nyumbani au katika zoo huishi miaka mingi zaidi, ambapo huishi mpaka miaka 35. Iguanas wana kiasi cha sumu katika miili yao, ambapo wakikung'ata huenda ikakudhuru, lakini sumu yao sio nyingi kiasi cha kuua mwanadamu. Iguanas ni moja ya viumbe ambao hukua kwa haraka sana.
So there are a lot of
Inamchukua muda mfupi iguana
really big iguanas living over here.
kutoka kuwa mdogo mpaka kuwa mkubwa. Ndani ya miaka 3 iguana huwa tayari ni mkubwa kabisa ambaye anajulikana kama adult tangu anapototolewa.
There's two there trying to make friends with us.
Maajabu ni kwamba mama wa iguana hutaga mayai kisha huyatelekeza kabisa, hana muda nayo, na kisha watoto baada ya muda kufikia hujitotoa wenyewe na kuanza maisha bila guidance au bila kusimamiwa na wazazi wao. Hayo ni maisha ya viumbe iguanas. Iguanas jike hutaga mayai mpaka 70, kisha huyafukia katika udongo na kuondoka zake, watajitotoa na kuendelea na maisha yao.
Iguanas are known for their prehistoric and terrace scales and slightly smaller than They have extremely complex micro.
Kwa mwaka iguanas huwa anataga mayai mpaka mara mbili.
To see even more, they also have very
Iguanas ni swima wazuri, yani ni waogeleaji wazuri kiasi kwamba huweza kuishi ndani ya maji mpaka mpaka nusu saa.
This called much more subtle than their usually spot located asymmetrically on the top of their head.
Kuna jamii ya iguanas, blue iguanas, ambao wao wanapenda kuishi sehemu za visiwa na baharini.
It does have a subtle which helps it render him and
Huweza kuvuka mpaka kilomita 60 kwenda kisiwa kimoja hadi kingine.
Extrinsically, has an additional defense mechanism to protect
Kwa kifupi, ni waogeleaji wazuri wanaweza kuishi ndani ya maji na nchi kavu.
This polyp, found in many is made of gland called which can be found right
Baadhi ya watu wanawagrade na hawa kama amphibia, yaani viumbe waishio majini na nchi kavu. Wengine wanawagrade kama aquatic, viumbe ambao hawawezi kuishi pasipokuwa na maji.
Many ancient cultures statues and deities as a mystical and esoteric said to allow perception consciousness
Iguanas huweza kuganda baridi inapoongezeka. Ikizidi kuongezeka baridi na maji yakaganda na hali ya hewa ikawa baridi ikafikia degree 4 centigrade au Celsius, basi iguanas huganda na damu yao huganda kabisa na hawawezi kufanya chochote hapo, hubaki wametulia tu mpaka joto litakapoongezeka.
Sometimes used to act like paranormal entities, depending on can be found Just as in creatures, they
Joto litakapoongezeka huanza kupata nguvu tena na kuanza kutembea. Kwa kifupi, hawa ni viumbe ambao damu yao huendana na mazingira, yani cold blooded creatures ambao damu yao huendana na mazingira. Joto likipungua na wao mwili wao hupungua joto na baadaye huganda kabisa, lakini joto likiongezeka wana survive upya, wanaamka tena na kuendelea na maisha. Hao ni viumbe iguanas. Unaambiwa wanaweza kukaa muda mrefu sana ndani ya maji bila kutokeza juu, na muda huo hawapumui, yani they don't breathe. Unaambiwa hivyo ndivyo walivyo viumbe iguanas. Lakini iguanas pia wana complex social structures. Unaambiwa wa kiume ndio wakubwa zaidi kwa mwili au kwa umbo, lakini pia wao kama wao hutengeneza mfumo wa kifamilia ambapo huwa iguana dume anakuwa na jike mmoja na kisha huishi na watoto wote ambao amekuwa nao. Sasa vipi anawatambua watoto ambao huwa anawatelekeza kabisa? Iguana huishi maeneo fulani ambapo akishawatelekeza huwa anakaa mbali na wao, lakini watakapototolewa atarudi kuwatizama kwa sababu anafahamu siku ambazo wanazitumia ili watotolewe. Wakishajitotoa kwenye mayai yake huwaacha kwa sababu anajua watakaa kwa muda wa wiki 2 wakiwa hawaondoki eneo hilo. Baada ya hapo huja na kuwakuta na kisha kuondoka nao moja kwa moja. Lakini hata baada ya kuondoka nao husaidia tu kushinda nao, lakini si kuwapa chochote, hawapi chakula wala chochote. Kwa kifupi, wanapambana na hali yao wao wenyewe. Lakini kwa kuwa ni herbivorous wanaokula majani, basi inakuwa si kesi kubwa sana, kwa sababu wao wenyewe wanakuwa na uwezo wa kujitegemea. Iguanas wakati mwingi hupenda kuishi kwenye miti au kwenye mawe juu, lakini joto linapopungua basi iguanas huwa wanaanza kuishiwa nguvu na kuganda, kitu ambacho nimesha kueleza hapo nyuma. Wakiganda basi hudondoka katika miti ya mpaka futi 50 juu, lakini wakidondoka huwa hawaumii na wala hawafi, bali wanafika chini na kubaki wameganda kama kiumbe aliyekufa au aliyezimia. Joto likiongezeka, viumbe hawa huanza kusurvive tena upya na maisha hurudi kuwa kama mwanzo. Hao ndio viumbe iguanas ambao huishi ndani ya maji na wakasurvive, viumbe ambao kwa kweli ni wa aina yake.
Iguanas ni moja ya viumbe ambao ni suicide committers, yani hupenda kujiua. Iguanas licha kwamba wanajali maisha yao, lakini wakiwa hawajajaliwa au wakionekana wanapenda kitu fulani wanakikosa, basi huamua kujiua. Kwa hivyo watu wengi ambao wanawanunua iguanas au wanawachukua na kwenda kuwatunza nyumbani kama pets, yani kama mnyama wa nyumbani, wanalazimika kuhakikisha wanawajali sana. Wasipowajali iguanas hujiua wao wenyewe, na kwa kufanya hivyo huenda katika juu ya ghorofa na kisha kujiachia kwa kutanguliza kichwa. Anajua akitanguliza mwili hatakufa, kwa hivyo hutanguliza kichwa na kujiua moja kwa moja. Katika nchi ya Marekani kwa mwaka kumekuwa kukirekodiwa kesi kati ya 45 mpaka 60 za iguanas pekee kujiua kutoka kwenye majengo, na sababu kubwa ni kwamba hawajajaliwa, wamehisi kama aliwachukua hajawajali, wako kwenye upweke. Kwa hivyo ukimchukua iguanas lazima umjali, umtunze, na kisha kama ni jike au dume basi umtafutie mwenza, na usipofanya hivyo huenda akajiua. Na kwa Marekani ikionekana amejiua, unaingia kwenye kesi ya kulipa fine, kwa sababu imeshajulikana kwamba wanajiua kwa sababu ya kutokuwajali. Kwa hivyo watu wanaohusika na haki za wanyama moja kwa moja wanakuchukulia hatua moja kwa moja. Iguanas, sifa nyingine, hupenda kuotea mwanga wa jua kwa kiasi kikubwa sana. Wanaamini mwanga wa jua unawasaidia kupata vitamins na kila kitu. Iguanas miili yao ina joto lenye kubadilika, na hilo nimesha kueleza kabisa. Iguanas wanapenda kula sana, lakini sifa nyingine ni katika jamii ya mijusi wenye mkia mrefu zaidi kuwahi kutokea ni iguanas. Iguanas hujitofautisha na kenge na mamba na mijusi wengine wote kwa sababu tu yeye huwa na vilemba, lakini pia jinsi alivyo na jicho la tatu kubwa zaidi. Japo jamii ya mijusi wengi wana jicho la tatu, lakini kwake linafanya kazi kiukamilifu, yani inafanya kazi ya kumhakikishia anajielewa yeye ni mrefu kiasi gani, lakini pia humsaidia kuelewa homoni katika mwili, joto katika mwili na kila kitu, na pia kuweza kujitambua vizuri. Ndio jicho la tatu kazi yake. Hebu like, subscribe na comment, tuambie unasemaje kuhusu iguana. Wewe unafahamu vipi?